Na ninyi kama kina mama, na napoongea na kina mama ninaongea nikijua kwamba na mimi ni mtoto wa mwanamke. Kwa hiyo tukiongea, maana yake ni kwamba tunaongea lugha ya pamoja ya kuweza kuelewana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kina mama hoye! Jambo la kwanza kwa wanawake wa Njombe, mimi nazungumza na wanawake wa Njombe, yapo mambo ambayo ni lazima tukubali kuanza kuyabadilisha. Na nilikuwa naona hapa hata wakati mnakuja mnazungumza, wakati kina Alice wananiandalia hotuba, niliwaambia hotuba ya siku ya maadhimisho ya wanawake inaweza ikafanana dunia nzima, lakini sisi kama viongozi lazima tuwe na mambo ambayo tutazungumza yanayowahusu wanawake tunaofanya nao kazi. Sasa la kwanza, mama zangu, kauli mbiu ziko nyingi sana, lakini mimi kila ninapotafakari zipo kauli mbiu, ipo misemo ambayo naiona kabisa inachangia kuwarudisha wanawake nyuma, na hata juhudi tunazozifanya tusipobadilisha misemo hiyo potofu, tutakuwa tunatwanga kinu kwenye maji, tunatwanga maji kwenye kinu. Mnanielewa? Kwa mfano, tunaposema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, mimi siwezi kumwambia mtoto wangu hayo maneno. Mimi siwezi kumwambia binti yangu Helen kwamba adui wa mwanamke wewe ni mwanamke mwenzako. Kwani ni mwanamke yupi? Kwamba watoto wenu hao mnaowazaa katoto kama haka, binti aliyekuja hapa kuzungumza, unamwambia adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzio. Yaani dada yako ni adui wako wa kwanza? Mama yako ni adui wako wa kwanza? Shangazi yako ni adui yako wa kwanza? Ushabiki wa misemo hii ya kijinga tumeutoa wapi? Tumeutoa wapi? Nani ambaye amekuja akawekea kichwani hayo maneno kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie? Nani amewambia hayo maneno? Mimi siwezi kumwambia mtoto wangu adui wa binadamu ni binadamu mwenzake. Uadui hauna jinsia. Uadui hauna. Wapo wanaume ambao wamerudisha nyuma maendeleo ya wanaume wenzao. Wapo wanawake ambao wamerudisha nyuma maendeleo ya wanawake wenzao. Nani aliwaambia kwamba uadui una jinsia? Kwa kama mimi ningehitaji kuzungumza na wanawake wa Njombe, mtu yeyote anaweza akawa nguzo yako. Anaweza akawa ni mwanaume, anaweza akawa ni mwanamke. Na kwa sababu ya maneno haya ambayo tunaweka kichwani kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, ndiyo maana ukiwapeleka wanawake kufanya kazi sehemu moja, wanaanza kulalamika kwamba tutaishia kugombana. Kwa sababu hayo maneno yameingia wapi? Kwenye vichwa vyetu. Ni kama tulivyokuwa shule tukawa tunafundishwa kwamba taja nchi maskini duniani, unataja Tanzania, unataja Komoro, unataja Burundi. Baadaye wewe una akili zako unakaa unasema hivi sisi tunalingana Komoro? Sijui mnanielewa? Alikuja hapa rais akasema msidanganye, ninyi ni maskini, ninyi ni watu matajiri. Na watu wakaanza kuamini kwamba ni kweli sisi sio maskini. Na kwaje maskini nina ardhi? Na kwaje maskini nina mifugo? Na kwaje maskini nina kuku? Na kwaje maskini na nyumbani kwangu? Kwani maskini anafananaje? Huo ujinga ukaisha. Leo kila mmoja anatembea naamini kwamba ninao uwezo wa kuyabadilisha maisha yangu. Na ndio maana tunasema ukitaka kuharibu taifa, anza na elimu. Unawafundisha watoto, taja mazao ya chakula, mahindi. Inategemeana mahindi ni zao la chakula ukiwa mtaa gani. Ukienda Rukwa, mahindi ndiyo kahawa.
Ni zao la biashara kama ilivyo korosho Lindi na Mtwara. Kwa hiyo huenda mahindi ni zao la chakula nyumbani kwako, lakini pale Songea kuna mtu utajiri wake, biashara yake, mafanikio yake ni zao la mahindi. Lakini umefundishwa shule, taja mazao ya chakula mahindi, taja mazao ya biashara kahawa, taja mazao ya chakula maharage. Nani kakwambia maharage ni mazao ya chakula? Kuna nchi huko duniani mahindi ni chakula cha mifugo. Inategemeana wewe unajadili mahindi ukiwa wapi. Kwa hata hii dhana ya kufundishana na ninyi wenyewe akina mama, mama zangu, mnaishabikia. Adui wa mwanamke, mwanamke mwenzie. Kweli dada yako ndiye adui yako? Mama yako ndiye adui? Hapana. Kama tunataka kwenda mbele kwenye dira ya 2050, hii misemo potofu tuanze kuondokana nayo. Lakini msemo mwingine, kila penye mafanikio ya mwanaume kuna nani? Nani alikwambia? Nani amekwambia? Kwenye mafanikio yapi? Kwenye mafanikio hiyo ni mifano ambayo mimi siwezi kumwambia mtoto wangu hivyo. Mwanamke yupi? Mama yake, dada yake, mke wake, mshikaji wake, yani ni mwanamke yupi? Maana inabidi muifafanue vizuri. Kwa sababu kuna wanaume ambao hawana wanawake na wamefanikiwa. Sio, mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Tusiweke hivi vitu, kwani mafanikio yako wewe mwanamke yana nani? Na ninyi ambao hamna? Kwani mna wanawake wangapi ambao wamefanikiwa hawana wanaume? Sasa kwa nini muendeleze hii misemo? Kwa mwanamke akakwamisha juhudi zako za mafanikio. Tuondokane na dhana potofu za kujiwekea kichwani kwenye kumtazama mwanamke mwenzako katika hali negative. Maana mimi naona maeneo nikwambia hapo ehe, hapo fulani mwanamke, fulani mwanamke, hao watagombana sana hapo ofisini. Nani kakwambia? Tuna wanawake wengi ambao mikono yao imebeba wanawake wenzao kufanikiwa. Mbona mwasemi? Tuna wanawake wengi, sio maofisini, sio kwenye biashara, sio kwenye mambo ya kijamii, mkono wake umebeba wanawake wenzio kufika kwenye mafanikio. Hata kwenye maofisi, kaangalieni historia za watu. Tunao wanawake ambao wamekuwa daraja la mwanamke mwenzio kuvuka. Sio, mnanielewa? Nani kakwambia ni adui yako? Kwa kichwani mwako mtoto anaanza kukua, anajua mwanamke ndiye adui yake wa kwanza. Yaani binti yetu sisi, hawa watoto wadogo kama hawa, anaanza kufundishwa adui wa kwanza wa mwanamke ni mwanamke mwenzako. Hapana. Mimi hili nalikataa kabisa. Na mimi nimwambia, mimi siwezi kuambia watoto wangu wa kike adui yako ni binadamu mwenzako, atakukwamisha kwa sababu anazoziona yeye. Kwani wivu una jinsia? Hata mwanaume anaweza akakuonea wivu kwenye mafanikio yako na akaumia. Sasa kwa nini umbatize mwanamke mwenzio kwamba ni adui wa mafanikio? Kwa tunapofanya maadhimisho haya, baadhi ya, na niwaambie hii misemo midogo midogo ndio inaingia kwenye vichwa. Yale mambo ya msingi yanayohusu wanawake hatuyazingatii. Kwa mnakuja hapa mnaimba, mnacheza, adui wa mwanamke, na mnaitikia mwanamke mwenzie, na hamna aibu. Nani amewadanganya? Nani amekudanganya? Wewe hapo umekaa, asimama hapa mtu aniambie kuna mwanamke mwenzie alisababisha asifike mahala alipopataka. Au ni msemo tu mnaitikia kwenye grupu? Asimame mtu aseme mimi isingekuwa mwanamke huyu nisingefanikiwa. Hapana. Tunajikatisha tamaa sisi wenyewe. Tunajiwekea vitu vibaya kichwani. Tuanze kuviondoa. Lakini tumepita pale, 56% ya watu walioomba hati ni akina mama. Hata mkiangalia asilimia kubwa ya ufaulu kwenye taaluma za Tanzania, darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, vyuoni, Ni akina mama. Sasa huu mtazamo mbaya unaojiwekea kuhusu mwanamke, pengine wewe mwanamke mwenyewe, sio wanawake wenzio, sio wanawake wenzio. Wanawake hapa Njombe wanamiliki ardhi, wanamiliki mali. Ninyi Makambako hapa mpo, kina mama Chama wapo hapa, kina mama Mpangile wafanya biashara, sijui mnanielewa? Mama Mpangile baba yake alikuwa ni mfanyabiashara, lakini kiwango cha biashara hizo anazozifanya yeye hata kaka zake hawafiki nusu. Sasa mbona hajakaa sema mimi ni mwanamke, biashara ni wanaume? Maana hapa mifano ya watu mnaowajua. Mbona kaka zake hawajakuza jina la baba yao kama yeye? Si mnanielewa? Yuko pale Agineta, amesoma, anafanya biashara, diwani, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa harati. Hata kaka zake wakijitambulisha sema mimi naitwa fulani Mpangile wa Komiti, wewe ni ndugu yake na Agineta? Mwambia yule ni mtoto wa mjomba wangu. Wewe ni ndugu yake na mama Mpangile? Nasema yule ni shangazi yangu. Watoto wa kike wamekuza majina ya wazazi wao. Unajifunza nini? Kama wewe umeamua kubadilisha jina ukabeba jina la mume wako, shauri yako. Hayo ni maamuzi yako ya ungwana tu. Umeamua mwenyewe kwamba mimi naomba sasa niitwe jina la mume wangu. Hiyo ni sawa. Lakini wapo wanawake ambao wamebaki na majina yao na majina ya wazazi wao yamebaki kileleni mawinguni. Mmenielewa vizuri? Kwa kwenye makongamano haya mmeona pale kina mama wanamiliki ardhi, anamiliki hati yake ya nyumba. Tuhamasishe wanawake wenzetu. Umiliki wa ardhi hauna jinsia, umiliki wa mali hauna jinsia. Lakini tumieni fursa. Nimeenda kwenye mabenki pale, nimewambia tunafanya makongamano, tunazungumzia mikopo umiza, mikopo kausha damu, lakini bado mama zangu hawasikii. Tunaambia benki za Tanzania, NMB, CRDB, C benki ya Azania, NBC wanatoa mikopo kwa wanawake kwa asilimia ndogo tofauti na wanaume. Lakini bado tuna wanawake ambao benki haendi, anachukua mkopo mtaani shilingi 200,000, anadaiwa shilingi 480,000. Anajikuta amelipa 200,000, hawezi kulipa 280,000 iliyobaki. Waliomkopesha wanachukua vitanda, wanachukua sehemu yake ya kulala kufidia mkopo, godoro, kitanda, alikuwa na kajiko kake ka gesi, wanachukua. Wanakuja pale wanachukua makochi, kesi zinakuja ofisini kwa mkuu wa mkoa. Tunasema jamani, mbona mabenki yanatangaza hizi fursa? Halmashauri zetu zinatangaza mikopo kwa kina mama. Kama utakosa mkopo wa mwezi wa 4, peleka maombi upate mkopo wa mwezi wa 7. Ukikosa wa mwezi wa 7, peleka maombi upate mkopo wa mwezi wa 12 au mwezi wa 9. Bado kina mama hawaendi, halmashauri haendi, benki haendi. Anaenda anadanganywa, anachukua mkopo kwenye vikundi, kwa watu. Anakopa milioni 1, anadaiwa milioni 2,800,000. Anakimbia. Tuna kina mama anaondoka nyumbani saa 11 asubuhi ili wadeni wadaiji wasije wakamkuta asubuhi saa 1. Anakaa kwenye mateso na stress. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya jambo ambalo tumelisema, mabenki yapo. CRDB wamekuja na Imbeju. NMB wana fungu maalum kwa ajili ya kina mama. NBC wanalo fungu. Azania wanalo. Benki yetu ya TCB wanalo. Hayo mafungu yanayohusu kina mama. Halmashauri wana 10%. Hata Aura akija hapa akatangaza bado hawataenda. Na siku akija hapa kiongozi mtaalalamika 10% hazituhusu, hatuzijui. Madiwani wenu hawa hapa watawaambia kwenye kata, lakini watu wenu hawatatoka. Kesho ukigombea 2030 nakwambia sisi 10% ya kina mama huko haijawahi kuja, na mmewatangazia ombeni hela. Watakaopata sema ni vikundi vya madiwani. Sasa mtawafanyaje? Sasa tufanyeje? Mvua ikinyesha matatizo, ikipiga jua matatizo. Sasa nasema mimi mwenyewe kama kiongozi wa mkoa niwaombe kina mama wa mkoa wa Njombe, Tutumie fursa za mabenki wanaotoa mikopo yenye riba nafuu kwa kina mama kama mtu binafsi na kama vikundi. Tutumie fursa ya 10% za halmashauri kuchukua mikopo ili tuweze kujenga uchumi wetu, badala ya kwenda kwenye mikopo umiza ambao hawa watu wafanya hii biashara wakati mwingine hata leseni hawana. Anaamua anatafuta tu mtaji wa shilingi milioni 2, anakopesha milioni 2 na mzalishia milioni 8, amekaa nyumbani. Anakusainisha fomu ya kwanza unasaini milioni 1. Fomu ya pili umesaini hujaona kiwango, anafika nyumbani kwake anajiandikia milioni 2 na laki 5. Siku mnadaiana sana, nilikopa milioni 1, akwambia sahi yako hii hapa na dole gumba. Twende polisi, hii dole gumba sio la kwako, ni la kwangu. Mbona umesaini hapa milioni 2 na laki 8? Mnaanza kubishana. Unajikuta vitu vimeuzwa nyumbani. Na tuna wanawake mnafuatia kwenye mitandao, yule bwana ambaye alikufa kwa sababu wamekuja kujikuta vitu vinauzwa nyumbani, hata yeye hajui kwamba nyumba yake imeingia rehani. Sasa hatuna sababu ya kina mama kwenda huko. Lakini kwenye swala la maadili, amesema hapo yule mtoto, tuzingatie maadili. Tuzingatie maadili. Yapo mambo mengi mnaona mitandaoni ambayo yanafedhehesha utu wa mwanamke. Yanafedhehesha, lakini watoto wetu mnaweza mkawalaumu hao watu wanaoangalia mitandaoni kwamba huwa wanawaonaje hao wanaovaa vichupi mitandaoni. Lakini si mwisho wa siku ni mtoto wako, ni mdogo wako. Haijalishi kwamba ni kwa nini watu waenda kuangalia, kwa sababu leo kwenye mtandao hauombi. Unaweza ukawa unaangalia mradi wa Makambako wa mabomba, ukashangaa umekutana pale na picha za ajabu za wanawake. Sasa hatuna haja ya kubishana nani aanze, kuku au yai, nani kule mitandaoni aache. Nataka kusema kwamba haya mambo ambayo yanadhalilisha wanamke, hebu tusiyapeleke kwenye hadhara. Nimewahi kuambia kuna mtu anaweza akaja kuzeeka hapa mkajikuta mna bibi wa ajabu. Yaani bibi akiangalia picha zake mitandao, wajukuu asema huyu ndiye bibi yangu. Hivi babu aliendaje kuoa hapa? Kwa sababu leo mitandao inatunza. Unafanya vituko vyote TikTok. TikTok ipo, ni teknolojia. Umejiandaje kesho mwanao akija kuona hivyo vitu? Ndio maana leo tuna watu wanajuta kwa sababu ya mitandao. Kwa hiyo tunachosema, narudia, haijalishi nani kule mitandaoni anaangalia, haijalishi. Lakini je, sisi kama wanadamu, kama Watanzania, kama kina mama na kina baba, matendo ya watoto wetu kule kwenye mitandao wanapopeleka picha za utupu, picha za maungo yao, yanatupendezesha? Kwa pamoja tuungane kusema hapana, tuyakatae, yanatudhalilisha. Haya wafundishi watoto wadogo hawa wanaokuja kesho. Kwa hilo la tatu. Lakini la nne, mijadala yote mama zangu ni uchumi. Maskini hana kauli, hana. Niwaombe sana tutengeneze uchumi. Nimezungumza juzi nikawaambia watoto wa kike, unapoacha kufanya shughuli yako kwa sababu ya ndoa, mwingine anaacha kazi kwa sababu ya ndoa. Wanaume ni ndoa, kesho anaweza akafa. Mtu mmoja akaniambia, kwa nini mnawachukulia sana wanaume kufa? Lakini lengo ni ile ile kwamba mnapokuwa wenza, kila mmoja aimarishe kipato kwenye nyumba. Haijalishi ni mwanamke ama ni mwanaume. Wewe mwanaume umeoa mke ambaye ana uwezo mkubwa, jibidiishe kwenye kutengeneza kipato cha familia. Usikae sasa ukawa mzubaifu wa kusema mimi mke wangu ana nafasi nzuri, mke wangu ni tajiri, mke wangu ana cheo. Hivi vitu pia vina leo na kesho. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo una mtoto wa kiume, una mtoto wa kike, na shida kubwa inatokea kwa watoto wa kike. Shida kubwa inatokea kwa watoto wa kike, haiko sana kwa watoto wa kiume. Anaolewa, mwanaume anamwambia mimi naomba shughuli unayoifanya iache. Lakini vigumu mtoto wa kiume kuoa, mke wake akamwambia usifanye kazi. Ni ngumu. Lakini swala la kuelimishana, na ndio maana nikamwambia wanawake wenzenu, unapomwambia mwanamke mke wako kwamba acha kazi, na yule mwanamke akakusikiliza, lakini mawifi zake wanafanya kazi, shangazi wa mume wanafanya kazi.